Zimesalia siku 3 tu kabla ya uchaguzi mkuu nchini Uganda. Wagombea wa viti mbalimbali wanaendelea kupiga kampeni zenye kuhamasisha wapiga kura ili kuwavutia upande wao. Je, Waganda wana mtazamo gani?
Kama wanataka sisi tukuwe na future mzuri, tuchague mtu mwenye tunataka akuwe president yetu.
Zaidi ya raia 30 wafariki na wengine zaidi ya 160 kuokolewa nchini DRC baada ya ajali ya boti iliyotokea kaskazini mashariki mwa Kongo.
Akutulaka kumulaka mama tunaenda lokota njo maiti mwa chini kule baituita kote ya bichani baita pakasi.
Na juhudi za
Na juhudi za kumuondosha madarakani Rais Donald Trump zimeshika kasi huku wabunge wa chama cha Democratic wakipanga kupiga kura ya kumuondoa madarakani mapema zaidi.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Nam Regina, habari kuu asubuhi ya leo. Wanachama waandamizi wa chama cha Democrat nchini Marekani wameelezea kwamba baraza la wawakilishi linaweza kupiga kura mapema Jumanne kuamua iwapo watamwondoa Rais Trump madarakani. Wanamshutumu Trump kwa kuchochea wafuasi wake kuanzisha vurugu Jumatano iliyopita. Mwanasheria mkuu wa wilaya ya Columbia, eneo la Washington, Karl Racine ameiambia BBC kwamba pia yeye anaunga mkono mashtaka dhidi ya Trump.
There is no doubt
Hakuna shaka kabisa hapo rais anahitaji kuachia madaraka mara moja. Hakuna rais wa Marekani ambaye ni mmiliki halali wa ofisi hiyo, hasa baada ya kuhimiza vurugu ambazo tulizishuhudia siku ya Jumatano.
that we saw on Wednesday.
Amesema uchunguzi unapaswa kuangalia kwa kina matukio yote ya Jumatano iliyopita ambayo hata huenda yakajumuisha wakili wa rais Rudy Giuliani na mtoto wa bwana Trump, Eric Trump.
We're going to follow the facts where they
Tutatafuta ukweli hadi pale utakapotuongoza.
there is
Kuna mashtaka mawili ya uchochezi wa ghasia na uchochezi wa vurugu ambayo yanaweka wahusika wawajibike, haswa waliochochea watu kuvunja sheria na kuingia jengo la bunge na kufanya vurugu walizozifanya.
riot and incitement of violence that specifically will hold people responsible, actively encouraged folks to break into the mayhem that they created.
Jeshi la Ethiopia limetangaza kuuawa na kuwakamata kwa viongozi zaidi wa raia na wanajeshi wa Tigray People Liberation Front au TPLF. Wakinukuu afisa mwandamizi wa jeshi, vyombo vya habari vinavyoendeshwa na serikali vimesema kuwa waliokamatwa ni pamoja na rais wa zamani wa mkoa wa Tigray Abay Weldu. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama tawala cha wafanyikazi, akichukua cheo hicho kutoka kwa baba yake marehemu. Hatua hiyo inaonekana na wachambuzi kama ya kuimarisha zaidi nguvu za Kim Jong Un katika utawala wake. Na vifaa vya dharura vya maji ya kunywa vinatumwa kutoka New Zealand hadi visiwa vya Cook vya kaskazini, zaidi ya kilomita 3,000. Hakujanyesha mvua kwenye kisiwa cha Pacific cha Tongareva kwa zaidi ya miezi 6, na viongozi wanasema maji ya kunywa katika eneo hilo yataisha baada ya wiki 2. Hii ni BBC.
Habari za ulimwengu zimesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya yanasikika kupitia Abudi FM, Radio Free Africa na Kwizera FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, lakini usisahau kwamba baadaye tutaungana na mwenzangu Ron Clifford Odit akiwa Kampala nchini Uganda kutuletea taarifa kamili ambazo ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao unatarajiwa kufanyika wiki hii. Na tukianza, juhudi za kumwondoa madarakani Rais Donald Trump kutokana na kuhusika kwake na uchochezi wa kulishawishi genge lililovamia bunge la Marekani zimeshika kasi, ambapo wabunge wa chama cha Democratic wamepanga kupiga kura ya kumwondoa madarakani mapema ifikapo kesho. Taarifa zaidi na Omari Mkambara.
Wabunge wa chama cha Democratic katika baraza la wawakilishi la Marekani watashinikiza kuondolewa kwa Rais Donald Trump katika ofisi kabla ya kumalizika kwa muda wake hapo Januari 20. Hatua hii inakuja baada ya Trump kuhamasisha wafuasi wake kufanya vurugu katika bunge la Marekani na baadhi ya wabunge kutoka Republican pia wakiunga mkono hoja hiyo. Trump anaweza kukabiliwa na mashtaka ya pili na kuwania historia katika taifa la Marekani. Spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi alisema kuwa kutakuwa na azimio siku ya leo Jumatatu katika baraza la wawakilishi kuangalia namna ya kuweza kumwondosha Rais Trump kama mtu asiyefaa. Pelosi anasema mazingira ya rais huyu asiyeweza kudhibiti hatari ni hatari zaidi kwa taifa la Marekani na kuna kila haja ya kuwalinda wananchi wa Marekani na mashambulizi yake yasiyokuwa na msingi dhidi ya nchi yetu ya kidemokrasia. Na iwapo baraza la wawakilishi litamfungulia mashtaka Trump ya kumwondosha madarakani kwa mara ya pili, hii itapelekea kesi yake kuendeshwa na baraza la Seneti ambalo lilimwachia huru Trump kwenye kesi yake ya awali. Viongozi wa Demokrati katika bunge pia wamemtaka makamu wa rais Mike Pence kutumia kifungu cha 25 cha katiba kinachotoa njia mbadala ya haraka zaidi ya kumwondoa rais aliye madarakani.
Ni taarifa yake Omari Mkambara. Na moja kwa moja sasa niwapeleke Kampala nchini Uganda, kwake mwenzangu Roncliffe Odit, ambako timu iliyoko huko ni Robert Kiptoo na vilevile yeye Roncliffe Odit, Skola Kisanga na bila kumsahau kwenye tovuti Munira Hussein.
Bila shaka Regina, shukran sana, na kama ulivyosema tupo hapa katikati mwa jiji la Kampala, Uganda, ambapo tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja asubuhi ya leo, na zimesalia takriban siku 3 tu kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo. Wagombea wa viti mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuzunguka ili kuwashawishi wapiga kura na kuwavutia upande wao. Hata hivyo, afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa ameonya kwamba hali ya siasa nchini humo haiwezi kutoa nafasi ya kuwepo kwa uchaguzi wa huru na haki. Visa kadhaa vya ghasia vimeshuhudiwa nchini hapa wakati wa kampeni, huku wanasiasa kadhaa wakiutuhumu utawala wa sasa kwa kuwakandamiza wapinzani na wafuasi wao, madai ambayo serikali ya Uganda imekanusha vikali. Msemaji wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani anasema kusambaratika kwa hali ya haki za kibinadamu nchini Uganda huenda kukawafanya wapiga kura wengi kutojitokeza siku ya Alhamisi wiki hii kwa ajili ya uchaguzi. Sasa ninaye mwenzangu hapa Skola Kisanga. Skola Kisanga, hali ya kwako asubuhi ya leo vipi?
Niko salama kabisa kutoka hapa eneo la Nsambya.
Upo mzima? Bila shaka. Labda kabla tu nikupishe uendelee matangazo haya, swali moja ambalo watu watakuwa wanajiuliza Skola, hapa katikati mwa jiji la Kampala hakuna kampeni zile kama katika maeneo mengine, lakini umekuwa unapita pita, hali iko vipi kwa ujumla miongoni mwa raia?
Nimeona tu ni kwamba shughuli zimekuwa zikiendelea kama kawaida, lakini ufuasi wa wazi umekuwa ukionekana hata katika zile shughuli zao ambazo zimekuwa zikiendelea. Na pia nimeshuhudia pia uwepo, pengine mimi naweza kusema ni mara ya kwanza kushuhudia, naona picha nyingi kweli kweli katika maeneo kila unakopita unaweza kuta ukuta mmoja basi umepambwa na picha za wagombea katika nyadhifa ama nafasi tofauti tofauti.
Bila shaka tuendelee Skola.
Naam, mgombea uhuru wa kiti cha urais ambaye pia ndiye mchanga zaidi katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi nchini Uganda, John Katumba amekuwa akisema kwamba mazingira ya uchaguzi hayakuwa mema hasa kwa wagombea wengine wakati wa kampeni. Na hapa moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Isaac Mumena. Mumena, labda mtu anaweza kajiuliza kwa nini Katumba anadai kutokuwepo kwa usawa katika shughuli nzima ya kampeni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Uganda.
They are separating us.
Ukweli ni kwamba kwanza kabisa kama ulivyosema, Katumba John ndiye mgombea mwenye umri mdogo zaidi, na anasema ushawishi ni mdogo kwa sababu jinsi walivyokuwa wanakamatwa na vikosi vya usalama wanapokwenda kwenye kampeni zao za uchaguzi, na yeye mwenyewe alishuhudiwa, aliwahi kuburuzwa na walinda usalama.
Wanatugawanya na tamaduni zetu.
Ndio sababu anasema kwamba hali ya uchaguzi haikwenda sawa kwenye kampeni. Na sasa tumsikilize kama anavyozungumza mwenyewe.
They are separating us.
Wanatugawanya na tamaduni zetu za dini na pia mitandao ya kijamii tunayotumia. Wanachoogopa ni umoja wetu. Wanazua vurugu kila mahali. Watu wamefariki katika mazoezi ya kikampeni. Mwisho wa siku, sisi kama Waganda ndio tunaumia katika hali hizi.
We the Ugandans are the ones suffering in the situation.
Ni mgombea huyo katika nafasi ya urais nchini Uganda, John Katumba akiwa mgombea binafsi. Lakini Isaac Mumena, bwana Katumba ana ushawishi kiasi gani nchini Uganda? Ukiangalia hana chama, anasimama kama mgombea na ni kwa mara yake ya kwanza akiwa na umri mdogo wa miaka 23 peke yake.
Bwana Katumba ana ushawishi mkubwa kwa vijana, alafu ni mtu ambaye hajulikani kwa sababu watu wengi wanashangaa kijana mdogo huyo kusimama na kulipa milioni hizo 20 kugombea kiti cha urais, alafu hana Labda kama wengine kwamba wamekuwa katika siasa, yeye hajawa kwenye siasa. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kumjua Katumba ni nani, ndio sababu ana ushawishi mkubwa kila anapopita kwenye Katumba, kwenye kampeni wanapenda kumuona Katumba, na yeye mwenyewe machachari yake alionayo anapokuwa kwenye kampeni anajiita Katumba oye, Katumba oye. Hiyo inawavutia sana vijana.
Kwenye kampeni zake labda tunajua zimekuwa si kama tulivyozoea kutokana na uwepo wa janga la COVID-19, lakini yeye ni vitu gani hasa ambavyo amesema atavipa kipaumbele kama akipata ridhaa kuongoza taifa la Uganda?
Katumba kwanza amesema kwamba anapenda sana kuunganisha bara hili la Afrika na anataka kuondoa ni mfumo uliopo katika madaraka kama anavyosema yeye mwenyewe.
I'm a peacemaker. I'm not here to criticize because I call it end of thinking capacity.
Mimi nataka kuleta amani, siko hapa kukosoa kwa sababu mimi naiita ETC, yani kufikia mwisho wa mawazo.
So the old government made where now it is our turn to the youth to stand strong.
Kwa hivyo serikali ya awali pengine hapo ndio walipofika kwa sasa.
Being a youth does not mean that you lack.
Huu ndio muda wetu kuwa thabiti pamoja na vijana.
No, it doesn't mean that you're disabled.
Kuwa kijana haimaanishi kuwa una ulemavu.
Poverty is temporary. It is not a bondage.
Umaskini ni muda tu, sio kitu cha milele.
We can overcome it.
Tunaweza kushinda tukiungana pamoja.
If at all we can overcome it. If at all we become one.
Na Isaac Mumina, kampeni zinatarajiwa kukamilika hapo kesho, na leo tuseme ni siku ya lala salama. Tunatarajia chochote?
Wagombea wengi wananadi sera zao kwa mara ya mwisho leo, isipokuwa mgombea wa chama cha NUP amekaa nyumbani hajafanya kitu chochote, yani Robert Kyagulanyi. Lakini wagombea wengine ndio wanakamilisha leo. Rais Museveni anatarajia kuwa huko mkoa wa Nile. Anasema afanyi kampeni ila anafanya shughuli za kikazi, lakini upinzani unasema kwamba hiyo ni njia moja ya kampeni, na wengine wanaendelea na kampeni siku ya mwisho ili waweze kuwachagua tarehe 14.
Mwandishi wetu hapa Kampala Isaac Mumina, kama nilipokuwa nikizungumza naye. Na kiongozi wa jopo la waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, rais wa zamani wa Burundi Domitien Ndayizeye, anasema hadi sasa matayarisho yamekwenda sawa sawa kabisa na matarajio yao kwamba zoezi zima litaendeshwa kwa njia za uwazi. Hata hivyo, anasema jukumu lao kuu ni kuchunguza tu jinsi zoezi hilo la uchaguzi litakavyoendeshwa, na wao sio kuipa serikali ya Uganda na tume ya uchaguzi masharti yoyote, kama anavyomweleza mwandishi wetu Robert Kiptoo.
Tumekuja hapa kufuatilia namna hii uchaguzi itaendeka hapa Uganda. Tunakuja hapa kufuata ukisi hii uchaguzi itaenda, kisha tupane reports kwa waraisi wa East African country kuhusu waangalie gisi uchaguzi hapo uliendeka na kusudi maendeleo mazuri afuatiliwe na zingine nchi. Kisi mtachagua, hiyo ni kazi ya wananchi wa Uganda. Tunapenda kwamba hii uchaguzi itaendelea hapa iwe free and fair, to avoid ima pressure, kusudi kila mtu yende achague anasikia iko free na achague mwenye anataka, mahesabu ifanyike vizuri.
Na kwa sasa, je, mmekutana na makundi yote ambayo yanayoshiriki kwenye uchaguzi huu?
Mara hii hatujakutana na wote, lakini on Tuesday tutakutana na our stakeholders wote, tutazungumza nayo. Tunajua kuna mashida hapa na pale, lakini tutaadvise, lakini tutafuatilia kwa benye hapa Uganda mumekubaliana kwanza. If for example the parliament ilikamata decision ya kusudi hii COVID-19 musikutane muko zaidi ya 1,000 au 100, ile ni mambo yenu juu hiyo ni responsibility ya government na parliament, ile hatubishe sisi.
Tayari wagombea kadhaa wamedai kwamba kuna watu wanapanga njama ya kuiba kura, kuna wengine wanasema hawatakubali matokeo. Ninyi kama waangalizi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mnasema nini?
Najua kusudi wasikuibe haifai unakosa, inafaa unakuwa pale. Kama uko hapo, mi naweza nikakwambia hakuna mwenye atakuiba. Mtu anaweza kukuiba kama haupo, na kama haupo maana yake haukuparticipate kwa uchaguzi kwa hiyo fasi. Manake mwenye anasema iko mgombea, inafaa anakuwa na watu wa kuchunga mali yake pale.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ikifanya zoezi hili katika kila nchi, lakini nchi nyingi hazichukui hatua. Je, kuna umuhimu yoyote ya jumuiya kuja kuangalia uchaguzi kama serikali husika iweze tekeleza mapendekezo yenu?
Unajua hii team ya observers sio timu iko juu ya warais. Kama tunafuatilia vizuri, unasema iko kama kuko super government, kuko super president, huo hayupo. Ndio maana sie tunapasha kufuatilia ile mmekubaliana kwenye nchi.
Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja kwamba zimesalia siku tatu tu kabla ya uchaguzi mkuu nchini Uganda. Wagombea viti maalum, viti mbalimbali waendelea kupiga kampeni zenye kuhamasisha wapiga kura ili kuwavutia upande wao. Je, Waganda wana mtazamo gani? Wamekushatoa mtazamo wao, lakini zaidi ya raia 30 wamefariki na wengine zaidi ya 160 kuokolewa nchini DRC baada ya ajali ya boti iliyotokea kaskazini mashariki mwa Kongo. Na juhudi za kumwondosha madarakani Rais Donald Trump zimeshika kasi, ambapo wabunge wa chama cha Democratic wamepanga kupiga kura ya kumwondoa madarakani mapema zaidi. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati.
Naam, na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Ron Clifford nikiwa hapa Kampala, Uganda, mwenzangu huyo Regina Mziwanda katika studio zetu Dar es Salaam. Na kama ilivyo katika mataifa mengi duniani, uchaguzi mkuu huwa zoezi ambalo lina mvuto wa hali ya juu, sio tu kwa wagombea bali pia kwa raia wa mataifa hayo na jamii ya kimataifa kwa ujumla. Lakini hapa Uganda raia wana matarajio gani? Mwandishi wetu Skola Kisanga ameongea na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, nipo katikati kabisa ya jiji la Kampala katika eneo linalofahamika kama Clock Tower, na hapa majira haya shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini tunajua zimesalia siku 4 tu raia hawa kuingia katika uchaguzi mkuu unaotazamiwa kufanyika Alhamisi ya Januari 14. Upande huu mwingine nikigeuka hapa naona waendesha pikipiki maarufu bodaboda. Nimebahatika kuzungumza na baadhi yao. Unaitwa nani?
Mukasa Isaac.
Mukasa Isaac, unazungumziaje kuhusiana na uchaguzi hasa ukiwa kama kijana?
Sasa hapa kwa Uganda kuchagua atakuwa mzuri kama watu mwenye iko kwa government wanapeleka sisi watu ya Bobi Wine vizuri. Sasa kama wanapeleka sisi mbaya, na sisi tutatoa self defense.
Unamaanisha nini kwamba ukipelekwa vibaya utatoa self defense?
Sasa watu hawa wanasema sisi watu ya Bobi Wine sisi tunaitaga shida. Sasa kuna na shida, hawa ndio wanataka shida. Mambo tunakwenda huko tunachagua mtu yetu mwenye tunataka. Sasa
Lakini mara nyingi amekuwa akionekana kwamba hafuati zile kanuni za kujikinga na virusi vya korona.
Kanuni ya corona kama candidate Museveni ne pana yenda juu yake hapa kwa Busabala, watu walikuwa iko mingi, hakuna maski. Kama wanataka sisi tukue na future mzuri, wawache president yetu, tuchague mtu mwenye tunataka akuwe president yetu.
Vile vile katika kundi hili basi ninaye mmoja kati ya vijana ambaye yeye anamuunga mkono mgombea kutoka chama tawala cha NRM Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni rais wa Uganda na anawania tena katika muhula mwingine.
Jina naitwa Matata Muhammad. Ajili Rais Museveni ametuletea tunakomea. Kuna vitu mingi ambavyo amefanyia kwa nchi yetu. Tumetokea wapi na kwa sasa tumefika wapi? Sisi haitaki ambayo kiongozi ambao kesho tuletea kwetu vita kwa nchi yetu ya Uganda. Ndio rais wetu ametuletea kwanza, tuiko na umeme ziko, na cha pili tuko na barabara. Bobi Wine ni tofauti kubwa sana kwa ajili saa hii mzee Rais Museveni ameshapata ile kujua yeko na knowledge ile ya kuongoza wa binadamu wananchi. Na sasa huyo Bobi Wine yeye ni alikuwa mtu ambaye anaimba kuimba ya kwamba ni mtu ambaye yuko tu musician na haijui hakuna aichu ambaye ya kuongoza naye watu wananchi.
Lakini wanawake nao nchini Uganda wana maoni gani kuhusiana na uchaguzi huu mkuu? Nimebahatika kuzungumza na mmoja wao na haya ni maoni yake.
Mimi kwangu juu mimi najua mzee, juu mzee mtu gani anaweza tembea saa 8 za usiku bila kupigwa, bila kuuliza kitambulisho? Ile ambao mwenye atabadilisha kwamba wacha tuseme kwa watu wa biashara wafungulie biashara, waendelee kufanya biashara kama kawaida. Wale hawana kazi wapatie kazi, waendelee pia wapate kazi.
Naam, ni taarifa ya Skola Kisanga kutoka katikati mwa jiji la Kampala, Uganda. Na sasa tunaye mmoja wa wapiga kura wa hapa nchini Uganda, Lukwago, katika laini zetu za simu. Karibu sana Lukwago.
Asante sana.
Naam, Kenneth Lukwago, kwa mtizamo wako tuulize tu kwamba wewe kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea umezichukulia kwa mtazamo gani? Je, zimekuwa zikiwa sawa, za haki, za uhuru kwa kila mmoja?
Naweza kuambia ya kwamba jangwa la COVID-19 limetuletea tatizo ya kwamba tumepoteza nafasi kukuwa na kampeni ambayo zingekaa nzuri sana, na kwa hivyo kumekuwa matatizo. Nilisikiliza vizuri taarifa ambayo ilitolewa Isaac Mumena, na akakwambia wagombea wengine hawajapewa nafasi, yani kufika sehemu zote ambapo wangefika kufanya kampeni. Kwa mfano, wiki hii ambayo imekwisha, tumeona mgombea Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ambaye alikuwa anafaa kufanya kampeni kwa wilaya zingine karibu 7, lakini aliwaambiwa hatafanya hizo kampeni, na tumeona kila mahali anajaribu kuenda, vikosi vya usalama vinamfuata. Na ulimsikia Katumba naye akikuelezea kwamba kila nafasi alipokuwa anaenda pia alikuwa anapata hiyo tatizo, na kwa hivyo vyombo vya usalama vimetumia kanuni za kupambanisha ama kupambana na COVID-19 kuleta kutokuwa usalama ama kukosa kupatia watu wote nafasi kufanya kampeni vile wangetaka.
Naam. Naam, Kenneth Lukwago, umekuwa ukifuatilia uchaguzi hapa nchini Uganda kwa muda mrefu, si mara ya kwanza hii wewe kushiriki. Unapoangalia wakati ambapo Waganda watakuwa wanaelekea katika debe siku ya Alhamisi, je, watakuwa wanachagua mtu kulingana na sera ambazo zimeuzwa na wagombea ama ni mambo gani yatakayokuwa akilini mwao wakati wakiwa wanafanya uamuzi siku ya Alhamisi?
Ukiangalia uchaguzi wa hapa Uganda sio kitu ambayo inafuatilia sana sera, kwa sababu kila wakati tunaupoteza kwa vurugu vurugu. Watu hawapewi nafasi kujieleza vizuri sera zao. Lakini ukiangalia kwa upande wa chama cha NRM, kwa sababu wa muda mrefu wamemaliza madarakani, hao wamejaribu kueleza sera zao, lakini na hawa wa upande wa upinzani inaonekana kitu muhimu sana ambayo wanataka kutimiza, kwa sababu wanasema matatizo yote yaliyopo nchini yanaambatana pamoja na uongozi wa Rais Yoweri Museveni, na wanasema kumuondoa madaraka ni kitu muhimu kwanza, alafu sera zote ambayo watatengeneza zitalingana na namna hatakuwa ameondolewa katika madaraka, kwa sababu kitu muhimu wanayosema ni ya kwamba ni nafasi nzuri kwa Uganda kwa mara ya kwanza kukuwa na kugeuza mamlaka bila kumwaga damu, na hii ni kitu ambayo sana wamesema. Na kwa hivyo kwa upande wa NRM unaona wanaeleza sana mambo ya sera, lakini kwa upande wa upinzani wanasema mtu mmoja kukuwa madarakani miaka 35 ni kitu ambaye haiwezi kukubalika. Na kwa hivyo kwa upande wa upinzani sera yao ya muhimu sana ni kumuondoa madarakani Yoweri Kaguta Museveni, sipokuwa ukiona wamegusia pia matatizo kidogodogo ambapo yako hapa nchini, zaidi shida ya ajira kwa upande wa vijana, hali ya afya, huduma wa afya, elimu na zaidi umaskini ambayo unaendelea kuonekana, ikiwa wale ambao wana mapato ya juu wanaendelea kuwa vizuri na wamaskini wanaendelea kwenda chini kabisa.
Naam, bila shaka.
Asante sana Kenneth Lukwago ambaye ni mchambuzi na vilevile mkazi wa hapa Uganda. Tumekuwa tukisema naye kwa njia ya simu kuhusiana na mtazamo wake wakati huu wa uchaguzi huu. Basi mimi pamoja na mwenzangu Skola tutaendelea kuwa hapa katika mitaa ya Kampala, Uganda, na tutaendelea kuletea matangazo haya baadaye. Katika Dira ya Dunia tutakuwa na matangazo zaidi, lakini kwa sasa nakurudisha moja kwa moja kwa mwenzangu Regina Mziwanda katika studio zetu Dar es Salaam.
Naam, asante sana Ron Clifford. Na tuelekee kule nchini DRC ambapo zaidi ya raia 30 wamefariki na wengine zaidi ya 160 kuokolewa baada ya ajali ya boti iliyojitokeza ndani ya mto Kongo jimboni Tshopo kaskazini mashariki mwa Kongo. Ajali hiyo ni ajali ya pili baada ya ingine kuripotiwa tarehe ya 5 mwezi huu ndani ya ziwa Kivu jimboni Kivu kusini mashariki mwa Kongo. Raia wa Kongo wanaendelea kuilaumu serikali ya nchi yao. Lakini yote taarifa zaidi na Mbele Chimsoshi.
Hapa ni kwenye bandari ya mto Kongo jimboni Tshopo. Ni baadhi ya wakazi wakitizama kwa mbali shughuli za kuokoa baadhi ya wasafiri ambao wako ndani ya boti yaliyozama. Ajali jitokeza Jumamosi wakati mashua hiyo yalikuwa anataka kuondoka na kujielekea sehemu yanaitwa Basoko, ni kilomita 250 na mji mkuu wa jimbo hilo Kisangani, kaskazini mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa Michel Kambale, msemaji wa gavana wa jimbo la Tshopo, mashua hiyo ilikuwa na zaidi ya watu 300 na bidhaa, japo kwenye orodha rasmi ya wasimamizi wa mashua hiyo idadi ilikuwa ya watu 100 tu. Kwa sasa ni watu 160 ndo wamenusurika na mili 32 ndo imepatikana tu.
Donc opération iliendelea na leo pia inaendelea, biko na zama banaona mimi nasikia ingine kama mbili inaenda toka kama ngambo ingine ya mai naye vuke mai iko na telemuke iko na courant na mai na kore nyingi ikatokea mbele kule.
Mama huyu alipoteza mtoto wake wa miaka 21 ambaye alikuwa anasafiri. Aeleza hapa uchungu aliokuwa nao.
Akutulaka kumulaka mama tunaenda lokota njo maiti mwa chini kule baituita kote ya bichani baita pakasi.
Kwa mujibu wa Jean Kamango, mmoja wa nusurika, mashua hiyo ilipasuka kwa vipande viwili, kwani ilikuwa na jaa bidhaa nyingi sana.
Biso tozalaki na kati comme bavictime,
Mimi nilikuwa ndani ya boti hiyo nikisafiri. Boti ilikuwa imejaa mno, ikashindwa hata kutembea. Baada tu ya dakika chache ikapasuka. Mimi nimepona kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
neti s'écrase ekwei côté droit.
Ajali za boti zimekuwa zikiripotiwa karibu kila mwaka mtini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kufuatana ubovu wa boti na mashua, na huku wakisafiri bila mavazi ya kujiokoa katika maji. Tarehe 5 ya mwezi huu, ajali ingine ya boti iliripotiwa huku jimboni Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo.
Ni Mbele Chimsoshi. Na juhudi za Ethiopia, Misri na Sudan kujaribu kutatua mzozo wa muda mrefu juu ya bwawa linalotumia nguvu za umeme katika mto Nile zimegonga tena mwamba. Misri inahofia kwamba uwepo wa bwawa hilo utaathiri usambazaji wake wa maji. Taarifa ya mhariri wa Afrika Will Rose inawasilishwa na Halima Nyanza.
Ulikuwa ni mkutano mfupi ulioitishwa kupitia mawasiliano ya simu kati ya mawaziri kutoka nchi tatu. Katika mkutano huo hakuna kilichopatikana. Afrika Kusini ambayo iliongoza mkutano huo kwa niaba ya Umoja wa Afrika ikatoa taarifa fupi, huku Ethiopia na Sudan taarifa zao zikipingana na upande mwingine kulaumiana. Kutokana na kwamba mzozo wa ujenzi huo wa bwawa la mto Nile ni mgumu kusuluhishwa, kuna hatari ya kuyumbisha eneo la Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Kuna mambo mengine ambayo pia yameonekana kuweza kudhoofisha juhudi hizo. Katika siku za hivi karibuni, Sudan na Ethiopia zilizozana juu ya mipaka yake. Waziri mkuu wa Ethiopia pia alipatwa na shida juu ya mzozo wa wenyewe kwa wenyewe nchini humo katika jimbo la Tigray.
Ni taarifa yake Will Rose. Na basi wiki hii kikosi kazi itakuwa ni Omari Mkambara, Robert Kiptoo, Ron Cliff Audit, Skola Kisanga, Esther Luambano na mimi ni Regina Mziwanda. Jioni kuna Dira ya Dunia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.